Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na basi leo tutajifundisha jinsi ya kutengeneza vipopo au vitobwesha, kwa jina lingine pia tunaweza kusema matobosha, ambayo yatatokezea yawe kama hayo. Matobosha haya ni matamu na ni matamu sana. Tazama hii video mpaka mwisho ili nawe uweze kutengeneza matobosha sawasawa kama haya ama zaidi ya haya. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huu wa vipopo au vitobwesha, utahitaji mahitaji kama hayo. Nimepima sukari robo kikombe, pia utahitaji na cornflour, ila sio lazima, kijiko kimoja chakula, zabibu kiasi chako. Pia utahitaji na arki ya ice cream ama ya vanilla, lakini pia sio lazima. Utahitaji na iliki kiasi chako. Tui nimepima vikombe 2.5 na unga vile vile nimepima vikombe 2.5. Pia utahitaji na maji vikombe 2. Katika sufuria yako ya kiasi utaendelea na kuweka maji yako vikombe 2, na yakishapata moto kiasi, basi utaendelea na kuweka unga wako, na uhakikishe kuwa wakati huo ulipoweka unga usiukoroge unga wako, kwani utafanya mavumbo. Uache uchemke hivyo hivyo mpaka maji yapungue, kisha anza kuchanganya na mwiko polepole, na mwishowe utaendelea kwa kusonga kama ugali ama sima. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na uhakikishe kuwa mkono wako ni wa haraka haraka ili zisifanye mavumbo, kwani hapo zangu ilikuwa kidogo zianze kufanya mavumbo kwa sababu mkono ulikuwa mzito. Na ukiona unga wako ni mgumu, basi utaongeza maji kidogo. Endelea kusonga hivyo hivyo. Basi hapo unga wangu uko tayari, na utaumimina unga wako katika dishi kama hivyo na kuanza kufanya viduara vidogo vidogo, ukivipasua katikati. Paka mikono yako mafuta kama hivyo, kisha kata viduara vidogo vidogo, itategemea na size unayoitaka wewe mwenyewe. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video, hiyo ndio size yangu ninayoitaka. Unazungusha raundi kisha unatoboa katikati kwa kidole chako. Kuna design nyingi sana ya kufanya, lakini mimi nimependelea hii ya hapa ndo nikawaonesha. Na mkono wako ukiwa mkavu zaidi, basi hazitoweza kutoka shapes nzuri. Paka mkono wako mafuta ili uweze kupata shapes nzuri za matobosha. Na kama mnavyoona hapo, basi nimeshamaliza kufanya vitobosha vyangu kama hivyo. Sasa utaendelea na kuregesha sufuria yako jikoni na utafuatilia na kuweka tui lako kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Utaweka tui lako lote lile na kisha utasubiria lianze kutoa moshi, usisubirie litokote kwani litakatika. Likishaanza kutoa moshi kama hivyo, utaendelea na kuweka vitobosha vyako kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka vitobosha vyako, utafuatilia na kuweka sukari, iliki yako, utaweka na ile cornstarch yako nimeikoroga na maji vijiko 2, sikuionyesha hapo katika video, samahani. Na utaukoroga mchanganyiko wako vizuri ili kila kitu ulichokiweka humo kipate kuchanganyika vizuri. Basi utaendelea na kuweka arki yako ya ice cream, unaweza ukatumia ya vanilla, pia unaweza usitumie kabisa, kwani zikishakolea iliki pia ni tamu zaidi. Basi utapunguza moto wako na utaacha vipikike katika moto mdogo mdogo, kisha utafuatilia na kuweka zabibu zako. Na uhakikishe hapo uko makini sana ili zisiungue chini.
Sasa hapo itategemea na uzito unaoutaka wewe mwenyewe, na kama mnavyoona huo ndo uzito ninaoutaka mimi mwenyewe, kwani kila zikikaa zinazidi kuwa nzito. Kwa hivyo unatakiwa kuziwacha na tui lake kiasi kama hivyo, ama kama unapenda makavu basi hapo ni wewe mwenyewe. Na andaa vitobosha vyako na vipo tayari. Basi vipakue vitobosha vyako katika vibakuli vyako kama hivyo, na unaweza ukaviweka katika friji ukala vya baridi, ama unaweza kula vya motomoto kama hivyo. Mimi ninapenda vya motomoto. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama we ni mgeni katika channel yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kucomment hapo chini na kugusa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Kama mnavyoona ni matamu sana na unaweza kula wakati wa futari.